Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Twitter. Nimewambia kwamba sasa hivi bwana tutakuwa tunaletea pia taarifa za Twitter nyingi kweli kweli ambazo zinakuwa zinaendelea huko, mijadala za hapa na pale na nini. So tutakuwa pia tunawasogezea. Sio taarifa, ni mijadala fulani tu hivi za kufurahisha na nini, tunacheka tunafurahi, basi maisha yanaendelea mbele, au sio? Ya, wanasema kwamba bwana, siku zote si tu lazima kuleteana taarifa taarifa taarifa, lazima sometimes tuleteane zile kwamba sio kila muda tunaleteana taarifa muhimu, lazima sometimes tulete pia taarifa za kufurahisha watu, tu enjoy, tuburudike, tucheke, maisha yaendelee mbele. Jana niliweza kuletea bwana kwamba mwanadada, inavyosemekana ni kwamba mwanadada Chemical, msanii wa rap, huyu rapa huyu, mtoto wa kike ambaye ana rap kweli kweli, na aliweza kuchukua tuzo nadhani ya 2021 tuzo za Tanzania, TMA, Tanzania Music Award. Na sasa hivi bwana, inavyosemekana ni kwamba yuko nje ya nchi kimasomo, lakini ndo hivyo ameweza kufunga ndoa. Na ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram huko utakuta wengine wanasema ni kiki, lakini yeye ameposti picha kama 5, 6, 7 hivi na zote akiwa na mshukuru sana mume wake, anasema umenichagua mimi, umewaacha wanawake maelfu na maelfu. Anasema sina cha kukulipa zaidi ya kusema asante. Lakini mwingine, ujumbe mwingine mara anasema kwamba anatumaini mimi ni chaguo lako sahihi, nitakupenda daima mwanaume wa maisha yangu. So watu wanaona kama vile ni kitu ambacho yani ni cha kushangaza, kwa sababu Chemical unamuona alivyo mgumu mgumu fulani hivi, au sio? Kwa hiyo wanaona kama huyu kweli ni kweli au tu anatufunga kamba kwa sababu haya bwana. Lakini huku Twitter pia mjadala huu umeweza kufika na komenti za watu pia zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake. Huyu hapa amekuja tu na kusema kwamba wakina dada muishi na sisi wanaume vizuri. Anasema kuolewa sio mpaka uwe mrembo. Alafu akamposti pale Chemical kwamba bwana, wakina dada muishi na wanaume vizuri. Wakina dada muishi tu na wanaume vizuri. Anasema kwa sababu kuolewa sio mpaka uwe mrembo. Huyu akaja akasema kwamba yeah of course. Mwingine akaja akasema kiukweli toka jana nimeamini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Anasema mwingine akaja akasema kwamba wacha walete viburi tu. Anasema wakidhani uzuri wao ndo kila kitu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hii pisi ishapata mzungu tayari. Kwa sababu si yuko nje ya nchi. Kwa hiyo manake huyu hapa anasema hiyo pisi inawezekana tayari mzungu kashajinyakulia mapema. Mwingine akaja akasema kwamba ndio, lakini sisi vijana tuache dharau. Sijui imezoom hapo kifuani kwenye fremu ya pili. Anasema vijana wenzangu. Eti imezoom hapo kifuani kwenye fremu ya pili. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba huku wengine wanaamua kuchukua maamuzi magumu ya kujioa wenyewe. Anasema hii imetokea baada ya msanii wa muziki Tanzania Chemical kusambaa kwa picha zake akiwa katika shera matata, akimaanisha kuwa ameolewa. Anasema mwanadada huyo kupitia mahojiano yake kwenye kipindi pendwa Tanzania, anasema kwamba Chemical alifunguka na kueleza kuwa kikubwa lile shela alilovaa ni artwork ya ngoma yangu mpya, ni ndoto yangu kuja kuvaa vile ili muone tofauti kati ya Chemical wa kwenye shera na huyu mwingine. Na kuhusu masuala ya ndoa, mimi marriage to myself and my career. Anasema kwamba akiwa na maana ya kuwa yeye amejioa mwenyewe, maana mimi siamini kama, anasema kwamba maana mimi siamini, maana anasema kwamba maana mimi siamini katika ndoa na kuolewa kwangu sio heshima. Amesema hivyo Chemical. Alisema lini hii? Twitter huko. Mwingine akaja akasema I think hakuna ndoa hapo. It's just a kick ya nyimbo zake mpya. Kwa furaha ya ndoa angeacha kumposti anayemuoa naye ajiposti mwenyewe. Huyu mwingine akaja akasema mwana lumba ni bonge la pisi, but lifestyle yake ndo iko kihadiko.
Soft face. Anasema kwamba saa 6 lipisi kinanda na usuli kwamba na usuli ni kidogo hapa kaandika matusi. Mwingine akaja akasema kwamba kaka wabaya ni wazuri kwa tendo, ila wazuri ndo unakuta kila mtu anataka. Kwamba siku zote wanawake wazuri ni wabaya ni wazuri katika swala zima la tendo. Mwingine ikaja akasema kwamba ila hata mimi ningemuoa, yupo poa sana yani. Anasema Chemical is very very beautiful. Mwingine akaja akasema demo anajifanya msera anavaa suruali zura na t-shirt. Anasema masela wa ukweli watakuvua suruali na watakuvisha shela. Anasema na utatulia kimya. Yeah. Huyu mwingine akaja akasema kaka, anasema hiyo sio meme bali ni fact kabisa. Maana yake huyo aliandika kwamba wanawake muishi na sisi kwa akili wanaume, kwa sababu kuolewa sio mpaka uwe mzuri. Huyu mwingine akaja akasema kweli kabisa kaka. Mwingine akaja akasema waishi vizuri na wanaume, waoaji tupo. Mwingine akaja akasema kwani tayari. Mwingine akaja akasema mwana Lubao anasema kwamba kila Raheli mkushi. Mwingine akaja akasema kwamba ni ya ukweli au anatania. Mwingine akaja akasema kwamba hatimaye hadi Chemical kaolewa du. Mwingine akaja akasema kwamba kuna siri kubwa sana imejificha hapo. Mwingine akaja akasema mwana Lubao nikapata tango la kila siku. Mwingine akaja akasema kwamba aisee nimecheka kinoma yani. Sijui amecheka nini. Lakini ndio hivyo, weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.